Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na msanii upcoming artist. Ni msanii ambaye anafanya game ya mziki wa Bongo Flava, lakini yeye mwenyewe pia atajitambulisha zaidi na tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea. Tutapiga story kuhusiana na vitu ambavyo vina trend mtandaoni, lakini naye pia ataelezea maswahibu ambayo yamemkuta, changamoto ambazo anakutana nazo katika game ya mziki wa Bongo Flava, hususan katika harakati zake za kimziki zaidi. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh bwana bro.
Naam, kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Bwana, harakati zinaendaje ndugu yangu?
Hivyo tunapambana tusukume gurudumu maisha yaende fresh.
Sawa sawa. Bwana, kwa mtazamaji ambaye anakutazama leo hii kwa mara ya kwanza kabisa, hebu jitambulishe, wewe ni nani, unajihusisha na nini hapa Bongo?
Mimi naitwa ANJEBOY tena, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania.
Ndio.
Yeah, naimba muziki wa Bongo Flava, yani aina yote ya muziki wa Bongo Flava, hip hop pia naimba R&B. Yeah, everything music naimba.
Sawa sawa. Bwana, uko kwenye game sasa hivi kwa muda gani mpaka leo?
Tangia nilivyoanza nimeanza mwaka 2013, lakini sasa hizi ndo nimeingia rasmi kuanzia mwaka jana. Mwaka jana ndo nimeingia rasmi kwenye muziki na kuanza kujikita moja kwa moja kwenye muziki na kufanya muziki mkubwa na mzuri ambayo kila mtu lazima usikilize.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Naam, bwana, kabla tujafika huko, nataka kwanza tuzungumze kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetrend kwanza mitandaoni, and then tutarudi kuzungumzia zaidi career yako ya muziki. Bwana, hivi karibuni ukiwa na wewe pia kama msanii, nadhani utakuwa umeiona bwana show ambayo ameifanya Diamond Platnumz ambayo imemake headline sana mitandaoni, show ambayo ameifanya kule Nangwanda sijaona Mtwara. Bwana, ile show umeicheki?
Yeah, nimeicheck, nimeifuatilia fresh kabisa. Yeah, nimeicheck, nimefuatilia, nimeangalia kwa sababu mwenyewe mwanamuziki lazima nipitie niangalie vitu ambavyo vina trend mtandaoni. Yeah, nimecheki fresh.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa wasanii ambao wamejitokeza pale Nangwanda sijaona katika tamasha la Wasafi Festival, unahisi kwamba kwa wewe ulivyoangalia nani ambaye amefanya poa zaidi?
Ah, yani pale waliyefanya poa kabisa mimi naona kama sijaona aliyefanya poa kutokana na nini? Yeah, yani aliyefanya poa pale sijaona kutokana na nini? Kwanza sound ya muziki yenyewe ukisikiliza ilikuwa so ile ambayo inategemewa muziki ile ya kimataifa au kufanya wasanii wakubwa kabisa ilikuwa sio ile ya kusikiliza, umeona? Kwa sababu ukiangalia hata performance za wasanii unaona kabisa ni wasanii wana perform kinyonge sana.
Ndio.
Ya, wana perform kinyonge. Wewe niulize kwa sababu wana perform kinyonge.
Hebu tuambie hapo kwa sababu gani wasanii umeona mpaka wana perform kinyonge?
Yeah. Kwanza kabisa imetokea skendo, kama umesikia skendo ya wasanii. Wasanii kwamba wanalipwa hela ndogo sana. Kumbe ni jina tu kwamba wanalipwa hela ndefu, hela nyingi. Sio kweli kama wanalipwa hela ndefu, umeona?
Ndio.
Uwezo ukamchukua msanii mkubwa kwa mfano kama Juma Nature, unajua yule ni legend, si unajua? Msanii mkubwa sana kuna muziki, umeona?
Ndio.
Amekuza Bongo Flava. Tu kamwambia kama utamlipa 500,000. So it makes sense kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava na wale waasisi wa Bongo Flava wanavunjia heshima kabisa kiukubwa, umeona?
Ndio.
Cha kwanza ni hicho.
Ndio.
Cha pili, ukiangalia hata Marioo performance yake anavyo perform, ha perform kama ni mtu aliyepewa hela nyingi. Umeona? Unajua kabisa kuna ukatishaji tamaa wanaofanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jina tu kubwa tu Wasafi, labda Diamond ukubwa wake wana perform kupitia hicho, umeona? Ya, ndio hivyo.
Ndio. Aha, kwa hiyo ina maana kwamba vibe kuto kuwepo na vibe kutoka kwa wasanii ambao walipanda on stage pale ni kutokana na pesa, maokoto.
Yeah, maokoto machache. Sidhani kama maokoto angekuwa mengi mtu angekuwa ana perform kinyonge. Kwa ukiangalia pale hata vibe zile, hata kwanza hata mashabiki hawakujaa kama unavyodhani, umeona?
Ndio. Ndio.
Kutokana na nini? Wasanii kwanza hawaja promo show. Ukiangalia Marioo, ukiangalia page zao zote za hawaja promo kwanza show kwa nguvu, kwa sababu ukipromo show unategemea kupata nini? Kupata mashabiki wengi, umeona?
Watu wengi zaidi ya.
Lakini sasa ile pale ukiangalia mashabiki walivyoenda kwenye ile nani, yani ni kama hata wanavyo perform wanaitikia kama wanaforce wafani waitikie, kutokana na kwanza kabisa mashabiki wale wasanii wao kutegemea kama wanaenda, yani ni changamoto tu ambayo imejipitia, umeona?
Sawa sawa. Ndio.
Imepitia kwamba msanii anakuja, msanii fulani, unajua kupromo show inabidi promo hata mwezi mzima.
Ndio, sawa sawa.
Msanii anafanyaje? Anachukua tangazo, aliposti kwenye akaunti yake. Lakini ukiangalia hivyo wasanii wengi hawajafanya hivyo, ndio maana mashabiki wengi hawajajitokeza na hawajaona kile kwamba kuna kitu.
Sawa sawa.
Umeona? Yeah, ndio hivyo.
Ndio. Naam. Bwana, hii issue ya malipo kutokuwa mazuri. Tumeona kwamba wasanii wamelipwa kama vile tulivyoona Juma Nature amelalamika kwamba walimpa ofa ya 500,000. Hawa wengine inaonekana kama vile wameenda kupiga show hivyo hivyo na 500,000 ndo malipo. Kwa nini hawakukataa? Kwa nini hawakutanguliza thamani yao kama wasanii kwanza kuliko kwenda kuperform kwa hela hiyo ndogo mpaka wanafika stejini wanaanza kupiga show kinyonge? Unahisi kwamba ni kwa sababu labda wanaogopa kwa sababu ile ni media watakuwa wanabaniwa, au unahisi nini ambacho kimewafanya waende wakaperform hivyo hivyo tofauti na Juma Nature alivyokataa?
Yeah, yani point kabisa ndio hiyo kwamba ujue huu muziki, afu muziki ukiongea ukweli unaonekana siku zote mbaya. Umeshaona?
Ndio.
Kwa mfano sidhani kama angelipwa hela nyingi Ndio kama nilivyo narudi kama mwanzo, kama angelipwa, narudi kama nilivyoongea mwanzo. Sidhani kama msanii angelipwa hela nyingi, umeona, angelipwa hela nyingi angeperform vizuri. Ushaelewa? Kwa sababu gani naongea hivyo? Na ndio maana tunarudi huko kwamba angekataa tena kuja kufanyaje? Kuperform. Ile ni media, afu pale ni msanii mkubwa na mashabiki wengi. Anaogopa kwamba nisipoenda, umeona, nitatengenezewa fix yote au labda figisu labda nini isiwe na naitwa kwenye matamasha tena au nyimbo yangu isipigwe kwenye redio au sionekane wapi hivi na hivi, unajua zile ndio inavyofanywa hivyo, kwamba wanahofia hicho kwamba inawezekana twende tukapige kinyonge hivyo na hela hii, lakini huku moyoni mwao kuna kitu labda huwezi jua wasanii, si unajua tena.
Sawa.
Yeah.
Ndio, sawa sawa. Kwa hiyo ile ni hofu ya kwamba media inaweza ikawabania, ikabidi wakaperform hivyo hivyo kwa 500,000.
Yeah, in short ndio hivyo. Yaani in short ndio hivyo. Ndio hivyo, ndio ukweli kwamba media inaweza ikabana. Isipige nyimbo zako, isifanye nini. Yeah, ndio hivyo bro.
Sasa na vipi kwa upande wa Juma Nature?
Yeah.
Juma Nature tunaona yeye amegoma, amekataa kabisa hiyo issue ya kulipwa 500,000.
Yeah, yule ni bro mkubwa sana. Yule ni msanii mkubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Umeona? Kwa hiyo yani yule anatuonyesha sisi njia upcoming artist kwamba inatakiwa tuangalie thamani yetu kama wasanii.
Ndio.
Umeona? Sio unaonekana kama labda wewe una hela uchukuliwe kwa hela fulani kwa sababu wewe una jina, uchukuliwe kwa hela fulani ambayo ni ndogo, kwa hiyo make sense.
Ndio.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo katufungua sisi ambao tujui kwamba hizi media nyingine zinajifanya kubwa labda hivi na hivi afu zinalipa hela ndogo ambayo haikidhi mahitaji ya msanii, au labda anaona bora hata ningebaki ningefanya issue zangu nyingine ningepata hela kubwa kuliko ile ambayo ningeenda kule.
Ndio.
Ndio alichokifanya bro.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ukizungumzia issue ya tukiangalia, tunajua kwamba kule bwana ni Mtwara. Mtwara bwana ni nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. Na pia vile vile ukiangalia ni kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi kidogo hawako katika good terms. Yaani kidogo kuna ugomvi fulani hivi low key. Diamond ameenda kuperform hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku ikaonekana kama vile show ilikuwa haiko sawa kihivyo, kumekuwa na changamoto nyingi sana zimejitokeza. Ukiangalia the way ambavyo Harmonize akiendaga kuperform Mtwara, vibe linavyokuwa na hivi ambavyo alivyoenda Diamond, unahisi kwamba vinafanana au kidogo kuna tofauti?
Au tofauti upo. Tofauti upo. Harmonize hatumii nguvu kubwa sana kwenda kuperform kule au kuandaa show. Kwa sababu ile anakubalika pia kule nyumbani, unajua.
Ndio.
Lakini Diamond anatumia nguvu nyingi sana kwa sababu ndo kama hivyo anawapatia mabodaboda mafuta anawanunulia kwa sababu anajua sasa chuma mafuta umepanda juu nini. Kwa anatumia opportunity ya kuchukua vijana mabodaboda kuja kuwanunulia mafuta imradi tu apate mashabiki ambao watakuja wapi. Lakini hiyo pia make sense kwa sababu hawajajaa bado. Inaonekana kabisa hapo bado hakubaliki kwa kule. Harmonize pale ingekuwa kivumbi, yani ingekuwa kivumbi bila hata promo, yani ingetangaza ingekuwa kivumbi kwa sababu kule ni kwao na anajua, kwa sababu kule na muziki pia anaujua, umeona, na watu wanamkubali na mashabiki wengi. Lakini licha kuchukua wasanii wakubwa wa maana, wana level kubwa kina Mario kina nani, wasanii wakubwa Ribota amewasomba, umeona, lakini bado show haijajaza, inamaanisha kabisa bado Harmonize bado kwa kule ana power kubwa na yule angejaza sana, yeah, na angepata mashabiki wengi na asingetumia nguvu kama hiyo.
Ndio. Sawa.
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Bwana Diamond anadai kwamba tumefuatilia kama na pia tunadhani of course utakuwa umefuatilia. Umeona kwamba Baba Levo ametangaza kwamba Diamond ameingia hasara ya shilingi milioni 93 kutokana na itilafu ambayo ilijitokeza ya generator pale umeme ukazima wakati yeye ana perform. Kama wewe pia umeifuatilia hii kwa karibu kabisa, unavyoona ni kwamba nini hasa kimesababisha generator kuzima? Ni kweli generator zimezima, ni kiki au ilikuwa tu ni mipango ambao walikuwa wameplan?
Sasa ukimsikiliza Baba Levo unajua kabisa Baba Levo ni chizi, alafu yule ni chawa. Unajua? Sasa cha kufanya hapo, yani cha kufanya hapo Diamond katumia njia hiyo kufanya hivyo kwa sababu watu hawakuja. Umeona? Watu hawakuja na show ilibuma kama hivyo, umeona? Sasa cha kufanya hivyo, umeme ulivyo ule umeme kukatika ule ni ujanja tu kwamba ukatike umeme, alafu katika umeme kwa sababu watu hawajajaa, ufiche aibu, waje perform kesho yake bure. Umeona? Waje perform ndio, waje perform kesho yake bure. Ili watu waonekane wamejaa, waone kama walijaza, lakini ile show ya hela ilikuwa imeguma. Labda hiyo show ya bure labda wangejaza, ndio maana wametumia opportunity hiyo tena ili wajaze watu. Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo ile ni makusudi.
Ya ile makusudi. Wewe ukiangalia unaona makusudi kabisa. Haiwezekani. Wewe haiwezekani msanii mkubwa kama yule aende pale ajipange kupiga show, alafu then umeme ukatika, unakatikeje? Ina maana hamna hata generator la emergency au nini cha emergency kuweka show endelee. Sio kweli. Ile ni makusudi kukata, kuficha aibu kwamba show ikujaza. Yeah, ndio hivyo.
I say, kwa hiyo wakazima umeme ili kesho yake wafungulie mbwa watu waingie free wajae.
Ujaka. Yeah, fungulia umbwa inaitwa hiyo. Watu waingie. Yeah, ndo kama hivyo.
Sawa sawa. Naam. Bwana, Tumepiga sana story kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakitrend sana. Umetoa ufafanuzi mzuri kabisa ukiwa kama moja kati ya watu ambao ni wasanii na wanafahamu hivi vitu, entertainment industry kwa ujumla, vizuri kabisa. Sasa tunataka tuzungumze kuhusiana na changamoto ambazo wewe mwenyewe pia umekutana nazo katika career yako ya mziki. Kuna jambo ulikuwa unataka kuzungumza au kushare na watazamaji sasa hivi hapa wa Trend TV waweze kufahamu kitu gani ambacho umekutana nacho bwana kama changamoto.
Changamoto mimi unazo ni nyingi sana kwa muziki. Kuna changamoto ambayo imetokea pia ngoma yangu mwenyewe, ile ngoma yangu ya piano, nyimbo ya Kiruga ya Kana Kana, ukiangalia verse ya kwanza kabisa ile niliyoimba, ya niliimba melody fulani hivi ambao Diamond pia na Rayvanny ameimba kwenye nyimbo yao.
Ndio. Ndio, unazungumzia nyimbo ipi?
Ya Nitongoza.
Ndio.
Nitongoza mimi nimeanza na unanitaka, naye kaja akasema unaitaka. Kwa hiyo ni unaona kabisa kuna uwiano wa kuibiana. Hata ukisikiza melody niliyoimba na melody ya imba yeye Diamond verse yake ile kuna ile chorus, unajua kabisa hii ni copy yangu mimi ambayo nimeifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
I say, bwana, wewe ngoma yako umeitoa muda gani labda? Ina muda gani sasa hivi?
YouTube mpaka sasa ina miezi 10. Yeah, ina miezi 10, afu ukiangalia Diamond ina miezi 7. Kwa hiyo utajua kabisa naongelea nini. Yeah.
Sawa sawa. Naam. Baada ya haya yote kutokea, labda ni hatua gani ambayo uliichukua?
No, unajua nilishindwa kufuatilia hivi vitu. Unajua nilishindwa kuongea hivi vitu kwa sababu unajua si underground. Nasema bwana anatafuta kiki. Ah bwana anafanya nini? Unajua zile. Kwa hiyo kwa sababu nimeulizwa.
Ndio.
Kwa sababu nimeulizwa inabidi niongee kwa sababu sijawahi kutegemea kama najua kuongea, lakini kwa sababu nimeulizwa acha niongee.
Ndio.
Na ukweli upo, kama nabisha wataingia YouTube wataangalia.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Naam. Kwa mtu ambaye labda anatamani kukufuatilia kwa karibu zaidi, aweze kuangalia kazi ambazo umeshazifanya na hii pia ambayo tunaizungumzia ambayo kidogo ina utata, hebu waambie unapatikanaje hiyo?
YouTube unapatikana hiyo ANJEBOY tena. ANJEBOY tena, yeah, ndio hivyo unapatikana platform zote, natumia jina ANJEBOY tena.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hizi changamoto, hizi issue bwana zimekuwa zikimwandama sana Diamond kwa muda mrefu, kwamba amekuwa watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia kwamba anakopi sana nyimbo, anakopi melody, anakopi beat, mpaka idea za video. Ili swala wewe unahisi kwamba kwa nini anafanya hivi?
Unajua nafanya hivyo kwa sababu gani? Yule ni msanii wa zamani, alafu ujue shaimba nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo ubunifu sasa mtu mwingine kichwani ufanyeje? Unaisha. Kwa hiyo anaangalia kwa watu ambao hawajasikika sana au nyimbo hazijafanywa sana. Kwa mfano si underground ambao hajatoka, umeona, anaangalia, anaingia YouTube. Unajua anaangalia na watu ambao wanatafutia hizo mada, hizo mambo. Wanaingia YouTube wanaangalia bwana ngoma fulani hivi hivi ifanyie huko. Kama si underground tujulikane, kwa sababu tutatangaza kwa nani? Kwa sababu kila tunachoongea tunaonekana sisi ni waongo tu. Kila tunachokifanya, umeona? Kwa hiyo cha kufanya ndio hivyo, anaingia YouTube wana IT wao, wanaangalia ngoma kama hivyo, wanaangalia nyimbo ambazo zina kiki muda huo. Yeah, anafanya, lakini ubunifu ule ushaisha kwamba kufanya kitu chake saizi hawezi mpaka atumie. Kwa mfano mimi saizi mimi siwezi kuiga kwa mtu hata nikisema niweze kuingia studio. Yaani nitengene hivyo za kuingia studio mpaka saizi sigi cha mtu, ni cha kwangu mwenyewe, umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo na ubunifu wangu mimi siwezi kuwa na ubunifu tena. Diamond ni msanii mkubwa, alafu kaanza kuimba kitambo, umeshaelewa? Kwa hiyo ina maana inafika time nini? Kichwa kinaishiwa vitu. Kwa hiyo inabidi aanze kutafuta vitu vya kukopi. Ndio kama hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
I say, naam. Ushauri wako labda kwa ujumla?
Ushauri. Ushauri bwana, ushauri. Basi hata kama wanafanya vitu vya ubunifu basi hata kwa simu underground watulipe hela basi. Sawa, umeshafanya hivyo ngoma kama hivyo, verse yangu kama hivyo. Yeah, of course. Hela tu, sio kingine. Yeah, pia fanya ubunifu wako.
Sawa sawa.
Kama unaona unashindwa kumthamini kijana ambaye amekufundisha ubunifu fulani au umeiga ubunifu fulani kutoka kwake, basi acha tu au fanye ubunifu wako pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, bwana, shukrani sana kwa muda wako, lakini pia vile vile kwa mtazamaji wa Trend TV nadhani utakuwa umepata mambo mengi tu ambayo tumezungumza hapa na ANJEBOY tena. Na tutakuwa naye mara kwa mara, tutakuwa tunapiga naye interview nyingi sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo utakuwa unayasikia, unajifunza na kuyatambua kutoka kwake. Cha msingi zaidi hakikisha una subscribe. Kwa kumalizia malizia, ANJEBOY, hebu waambie watazamaji wanakupataje mitandaoni?
Ndo kama hivyo, YouTube unapatikana kwa ANJEBOY tena. Ukienda Instagram natumia ANJEBOY tena. Ya, ukienda pia TikTok pia natumia ANJEBOY tena. Yaani platform zote kwa ujumla natumia ANJEBOY tena.
Naam.
Yaani hapo tu ndio hilo jina langu. Natumia Facebook pia page natumia ANJEBOY tena.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa YouTube pale umeshaachia track ngapi pale?
Pale YouTube kuna track 3 ambazo ziko official kabisa, zipo 3.
Sawa sawa.
Yeah, zipo 3.
Bwana, shukrani sana bwana. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana bro. Barikiwa.
Poa poa.